Yes, fadha tafadhali mashkula na mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu tupige stori za kimichezo michezo zaidi. Nyakati hizi bwana ni nyakati ambazo utasikia mengi kweli kweli, huku anakwenda huyu huyu anaachana na hawa, yani ni tetesi juu ya tetesi. Niko na Godlisten MURO, tutakwenda kutazama tetesi miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kuja Tanzania. Jonathan ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kutoka wapi? Kutoka katika timu ya Medeama. Godlisten MURO anatuambia pia ni mchezaji wa aina gani bwana Jonathan Sowah. Mwisho wa siku akijiunga katika timu zetu za hapa nyumbani, shughuli itakuwaje? Uko vizuri?
Niko vizuri Siko, tuko safi kabisa.
Ndio. Bwana Godlisten MURO, tetesi zimekuwa nyingi sana. Timu zetu zimeonyesha nia za kumhitaji bwana Jonathan Sowah katika timu ya Medeama. Mengi yanazungumzwa kweli kweli, Simba na Yanga wote wanamhitaji, lakini kwa sasa taarifa ambazo zimekuwa nzuri nzuri mezani ni kwamba Yanga walicheza na Medeama. Baada ya kucheza na Medeama walimtuma mwakilishi azungumze. Bwana, sio rasmi, lakini taarifa ndo zinaeleza hivyo, baadhi ya vyanzo vyangu vya kuaminika, wazungumze na Jonathan kuhusiana na uwezekano wa kutoa Yanga. Taarifa zinasema mchezaji yeye ana shida. Yeye amesema mimi kutoa Jangwani hiyo sio issue, mbona mimi leo kesho, lakini mimi nina mkataba.
Yeah.
Zungumzeni na Medeama, mkitia mpunga wakisema uko tayari, mimi nimekuja.
Nakula mwewe.
Yeah. Nataka tumwangalie ni mchezaji wa aina gani, maana mimi baada ya kupata hizi taarifa sikupata taarifa nyingi sana kutoka kwake.
Naam, yeah.
Nilitazama tulipotoka, alikuwa anacheza beach soka. Beach soka mpaka kwenye timu ya Medeama, Medeama mpaka timu ya taifa. Waweza kusema bwana, Mungu akiamua kukupa anakupa.
Black Stars.
Kutoka huko pia anahusishwa tena Yanga. Tuambie ni mchezaji wa aina gani?
Vyanzo vyako viko smart kabisa na sijawahi kuwa na shaka navyo.
Yeah.
Nikifatwa nyumbani kwangu kupigwa mawe juu ya bati, mimi nitamtaja Cisco.
Una shida na mimi Godlisten MURO kwenye tetesi?
Ah, sina shida nawe, sina shida nawe.
Tumezungumza tetesi ngapi hapa?
Nyingi sana.
Benchika na nyuma ya kamera uliniambia bwana Cisco, huyu Benchika unaniambia nimchambue vizuri, atajiunga kweli?
Ah, kitambo.
Bwana, mimi nyumbani kwangu watu wa mpira wengi wananijua, wasije kunipiga mawe. Nikakwambia anakuja huyu, nilikufuata nikamwambia bwana kuna mtu anaitwa Yao Kouassi Attohoula, Pacome Zouzoua, hawa wanahusishwa Yanga.
Yao Kouassi, Pacome Zouzoua,
Ukaniambia hivyo hivyo bwana Cisco.
Obakramo.
Leo na wasiwasi na mimi ndugu yangu, twende.
Sina wasiwasi. Of course, Cisco tunasema tetesi. Tetesi ni tetesi.
Yeah.
Hakuna dhambi kuzungumza tetesi.
Ni kweli.
Lakini mimi binafsi huwa si mfuasi wa kuzungumza tetesi, lakini ni mfuasi wa kuzungumza reality, yani uhalisia wa anayehusishwa na hizo tetesi, kwa sababu tukimfahamu aje asije, anaweza akaenda hata Ahli, Belouizdad, Mamelodi Sundowns, Kaizer, lakini walau basi tulipata hata details zake, tulipata kumjua.
Okay. Yes. Yeah. Na mimi hapo hapo Muro na watazamaji wetu pia Data Sports. Bwana, sisi tunachokifanya haijalishi mchezaji atajiunga ama ajiunge, ijapokuwa tetesi zetu kwa 90% huwa zinakamilika.
Yeah.
Lakini sisi lengo letu kubwa tunakujuza mchezaji huyu ni mchezaji wa aina gani, na kwa jinsi timu inayohusishwa nayo, je, akijiunga nafasi yake iko vipi na watanufaika vipi?
Naam.
Tuendelee Godlisten MURO.
Asante sana Cisco. Sasa ukimgusa Jonathan Sowah, umetoka kugusia historia yake na mabeach soccer na kadhalika.
Yeah.
Nafikiri kuna uhusiano kwanza mkubwa, mtazamaji wa Data Sports anapata kufahamu kuna uhusiano wa karibu sana kati ya mchezo wa mpira wa miguu wa ufukweni kwa maana beach soccer na football hii ambayo inafanyika katika viwanja hivi vya nyasi kawaida, kwa maana ya football yenyewe, kwa sababu idadi tu ndio inakuwa tofauti.
Yeah. Yeah. Okay.
Kunakuwa kuna idadi ndogo ya wachezaji wa beach soccer dhidi ya idadi kubwa ya wachezaji wa football, lakini kwa maana ya misingi na miundo structure ndani ya uwanja ni vitu vinavyoshabihiana.
Yeah. Okay.
Sema tu kuna resistance, kuna ukinzani mkubwa kwa watu wanaocheza kwenye beach soccer, kwa maana ile mchanga unavyowasumbua na kadhalika, lakini huku watu wanateleza tu, ukiwa na mwendo una mwendo utafika, si ndio?
Yeah. Yes.
Na kochi wa timu ya taifa ya Tanzania beach soccer ni miongoni mwa wachezaji mashuhuri wa zamani, tukipata kuchambua naye TBC, Azam TV na kadhalika.
Ndio.
Hapa tunamgusa defender wa zamani wa Simba Sports, CDA ya Dodoma na kadhalika. Hapa tunamuongelea Boniface Pawasa.
Boniface Pawasa, yes.
Yes. Sasa Jonathan Sowah, Medeama FC tunaweza kusema ndio kama nyota yao ambayo inang'aa zaidi kwenye kikosi chao.
Ndio.
Pale katika mstari wao wa juu kuna watu wanne ambao wana kiwango kizuri sana msimu huu.
Wamewapa ubingwa Medeama wa Ghana msimu wa 22-23 msimu uliopita chini ya mwalimu wao Evans Augustine Adoti.
Yeah.
Lakini wanaume wanne ambao ndo wamekuwa wanashikilia matumaini ya timu going forward kule mbele, unaongelea kushoto kuna Derrick Fonjo kijana mdogo, kulia kuna ndugu yetu Daniel Lomoti, mmoja kati ya players bora sana, alifunga bao dhidi ya Belouizdad.
Ndio. Yeah.
Katikati sasa ndio kulikuwa kuna pishana, kuna mastrika wawili. Kwanza kuna Joshua Agyemang ambaye alicheza mchezo wa Belouizdad ambaye Jonathan Sowah hakuwepo, si ndio?
Yeah. Yes.
Alafu ndo kuna huyu kidume sasa Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Kwa ambao hawamkumbuki vizuri, ndio alifunga bao kwa mkwaju wa penalty mchezo dhidi ya Young Africans pale katika uwanja wa Baba Yara International Stadium. Ana rasta hivi. Sasa msimu huu nafikiri takwimu zake bado ni chache kulingana na ndo kwanza msimu unaanza, mashindano ndo yanaanza kuchanganya.
Yeah.
Nafikiri katika ligi ya Ghana so far amesha score bao 4, si ndio? Lakini katika Champions League huku ndo umeona ameshafunga bao hilo moja ambao alifunga dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Lakini last season huyu mwamba aliingia kambani mara 11. Wakati msimu huo kwenye ligi ya Ghana, si ndio?
Yeah.
Kiatu anachukua Tete, mfungaji bora namba 2 anakuwa Hafizi Wonta Konkoni.
Hafiz Wonta Konkon, yeah.
Yeye alikuwa of course Konkoni alikuwa na bao kama 15, mfungaji bora alikuwa na bao 18. Sasa unamwangalia huyu Jonathan Sowah, yeye alitia kambani chuma 11.
Jonathan Sowah.
Ni double digit. Ukiwa na striker ambaye anakupa idadi ya mabao walau 10 kwa msimu na kuendelea kwenye ligi zetu za Kiafrika, of course ni mtu wa kwenda naye, hata kama utakuwa na partners kwa maana strikers wengine wenye kiwango bora zaidi, lakini sio wa kumwacha nyuma, kwa sababu anakuwa anakupa namba nzuri na namba za mabao ndizo zinazokwenda kushinda points, na ndio maana mtu akifunga bao anakuwa anachukuliwa kwenye thamani ya juu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha msingi na cha muhimu cha kutazama kuhusu Sowah ni nini?
Yeah.
Sio habari ya kwamba ameitwa national team juzi kwenye timu ya taifa ya Ghana maarufu kama Black Stars, si ndio? Na ameshiriki kwenye michezo hii ya kufuzu kombe la dunia, lakini the best ni namna anavyo operate.
Okay.
Kama ni mashine sasa tumeletewa hii, tumeambiwa ni mashine ya kusaga, tunaangalia ina operate vipi? Je, inatenga vizuri pumba na unga? Je, inatutolea unga ambao utakuwa mzuri kwa ajili ya sisi kutumia na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoona kama ni sahihi tunasema of course tupe hii product tuifanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri kwa Jonathan Sowah eneo analo operate sana anaonekana ni center forward, ni mshambuliaji wa kati, si ndio?
Yeah. Yes.
Na umeona anavurugu mechi kweli kweli, ni mtu ambaye defenders wako kama wako lele mama wanalala na viatu.
Hatari. Niliangalia game yao na Al Ahly ile, mabeki wake walipata shida sana. Kuna muda alikuwa anawekea upaji hivi alafu anapiga.
Unanielewa vizuri? Yes, very sure. Lakini at the same time uliona namna ambavyo alitoa upinzani mkubwa sana kwa defender wa kutumainiwa nguli, tunaweza kusema sasa hivi ni nguli wa Young Africans ambao ndo hao hao wanakuwa copy na paste ya timu ya taifa, Mwamnyeto, Jobu pamoja na nani na Baka.
Yeah. Yeah. Ibrahim Baka, yeah.
Unajua ni mabeki wa shughuli kweli kweli. Wamefika fainali ya shirikisho msimu uliopita, wameiwezesha national team kwenda AFCON.
Yeah.
Sasa ni mabeki nguli, lakini ukiona ile shughuli ambayo aliipata siku ile, kama ungepata nafasi sisi kwa kwenda kuwahoji wale madefender, kwanza sidhani kama ungepata hata muda wa kukujibu. Wangekwambia tuache brother tukapumzike, kwa sababu ule mwamba alifanya kazi kweli. Kwa hiyo ni aina ya strikers ambao sio aina ya striker ambaye atataka kusimama pale juu, kwa maana lone striker.
Kusimama ni msumbufu.
Huyu ni aina ya strikers ambao tunasema ni all around striker ama tunaita complete forward. Wengi wanakuwa wanachanganya sana forward na center forward.
Na center forward.
Yule ni forward. Forward ni mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kucheza namba yoyote ya mbele, winga ya kulia, kushoto, ndani kwenye namba 10, hao wote wanaitwa forward. Na siku hizi sasa fullback wa kulia na kushoto pia ni forward, kwa sababu kuna muda unaona timu yoyote inaposhambulia ni bora viungo wakati wa ulinzi wabaki nyuma na defenders wakati, lakini viungo, I mean defenders wa pembeni waende.
Ndio. Defenders wa pande.
Kwa hiyo unasema yule ni forward kwa maana ya anaweza kukupa mapana ya uwanja akatokea kulia, kushoto, kwa maana timu sasa iko chini.
Kushoto.
Tunataka mwanaume ambaye atakuja kuchukua mipira kama alivyokuwa anafanya Fiston Kalala Mayele. Ana energy hiyo. Na kama nimepatia umri wake kwa namna ya vyanzo vya kuaminika, zile sources zenyewe zinazotunza details za wachezaji duniani, inamueleza Huyu bwana ana miaka 24. Sasa kujua kama ni exact age kwake ama sio, hiyo ni mambo ya kwake mwenyewe na masuala yake ya ukuaji wapi wanafahamu, lakini inaonyesha ana 24 years.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni 24 years halisi, ni mchezaji ambao unaweza ukapata vitu vingi sana kutoka kwake. Age yake itakupa energy, intensity ya mchezo, namna ambavyo anaweza kukupa nguvu kwenye mchezo. Sasa player wa aina hiyo unaweza ukajiuliza, je, Yanga wanamhitaji kwa kiasi gani? Baada ya Fiston Kalala Mayele nini kimebadilika? Kilichobadilika unaona inaonekana strikers wa Young Africans kama vile wanalalamikiwa katika ubutu wao, lakini jiulize labda viungo wametengeneza nafasi nyingi bora zipi kwenda kwao. Unagundua kuna baadhi ya nafasi zimetengenezwa, strikers wamefunga.
Yeah.
Yao Kouassi mechi dhidi ya Simba Sports alitengeneza cross, Musonda alifunga bao. Musonda alitengeneza nafasi, Pacome akafunga dhidi ya hawa hawa Al Ahly katika uwanja wa Mkapa. Lakini wao strikers tunawadai namba. Mayele alimaliza msimu akaambiwa tunaomba hesabu yako, akapeleka bao 17 za NBC Premier League, akapeleka bao 7 za CAF Confederation na mabao mengine mengine kwenye michuano kama ya FA ya Bongo na kadhalika.
Bao 7 Confederation ya.
Sasa aliwaambia hesabu yangu hii hapa. Kwa hiyo strikers wa Yanga msimu huu wanaweza wakadaiwa, lakini kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikawa ziko nyuma yao kuwatetea ama kuwapinga, lakini ni kutokana pia na timu ambavyo mwalimu anaitengeneza katika kutengeneza mabao. Ni kama vile mwalimu anaamini kwenye capacity waliokuwa nao viungo kufika zaidi kwenye eneo la juu na kuweza kutengeneza mabao.
Ndio. Okay.
Umemuona Pacome amescore katika mechi mbili mfululizo ya
Yes. Na mechi gumu sana Ahly pamoja na Medeama.
Ahly pamoja na Medeama. Kwa hiyo ukimgusa Jonathan Sowah unapata ukamilifu wa striker. Mimi binafsi kwa mechi chache nilizomuona, nisiwe muongo, last season sikumuona popote. This season ndio umemuona amejitambulisha kuanzia national team mpaka Medeama, si ndio?
Yeah.
Lakini utasema utaangalia mikanda. Unajua kuangalia YouTube sijui mechi zilizopita, wakati mwingine tutakuwa tunajidanganya vitu vingi. Kwa sababu YouTube wanaweza kuwa na collect kibaya excellent.
Hakuna mtu anaweka kitu kibaya wa YouTube, hapana.
Watu wana collect vile vitu ambavyo vinakwenda sokoni.
Vizuri, yes.
Yaani YouTube wanakusanya dhahabu na almasi, mawe, mchanga na kadhalika, wanasema udongo ukae kule. Wakati ya dhahabu hiyo inatokana na tope. Dongo lile lisafishwe, lipitie kwenye electrolysis, lifanyiwe sijui purification ndo litoke vizuri.
Yeah.
Sasa huyu mchezaji sisi kwenye YouTube tutapata dhahabu iliyosafishwa tayari, lakini kuna mengi nyuma yake ambayo ni muhimu sana kuyafuatilia na kuyafahamu.
Okay.
Kwa hiyo kwa Jonathan Sowah style anayocheza, nafikiri Young Africans binafsi, yani hata kama ingekuwa hawajawahi kushauriwa chochote, ni miongoni mwa strikers ambao Young Africans miaka nenda rudi, utamaduni wao watu wa aina ile wamekuwepo. Wakina Donald Dombo Ngoma, miaka akina Idi Moshi Mnyamwezi, au akina Mohamed Hussein Chinga, walikuja kizazi hichi cha hapa katikati cha kina Obrey Chirwa, kina Donald Ngoma, sogea kizazi cha kina unamuongelea huyu Yacouba Songne, ni aina ya kina Dita Mchimbi walikuja very sure, wakasogea sogea hapa ndio watakuja kutuletea.
Okay. Ni aina ya, yes, ya washambuliaji ambao wapambanaji.
Of course akapita Makambo akaondoka akaenda Horoya, akarudi akakutana na shughuli ya Mayele. Mayele akawaachia kitabu, bwana hichi ndo kitabu chenye notes za striker bora anatakiwa aweje Young Africans. Na ndio maana umeona baada ya Mayele kuondoka, testing ya strikers imekuwa kubwa. Leo atacheza Mzize, kesho Musonda, kesho Hafiz. Nani anashindwa kuwa na namba ya kudumu moja kwa moja? Ni kwa sababu haujatupa kile ambacho tunakitaka kwa sasa. Whether viungo wanafunga mabao, yes, lakini jukumu mama la striker ni kufunga mabao.
Ndio.
Kwa hiyo Sowah ana bao moja tu kwenye Champions League msimu huu, ana matatu nafikiri kama sio manne kwenye ligi kuu nchini Ghana.
Yeah.
Lakini of course naye ndo yale yale tunarudi, utampata kwa sasa? Medeama inamhitaji, wanahitaji kwenda kwenye hatua ya mtoano, wanahitaji kukaa vizuri kwenye kundi lao. Kwa hiyo whether watampata au hawatampata ni juu ya makubaliano yao ya kifedha. Hakuna kisichouzika. Kuna players waliuzwa Januari, kina Philippe Coutinho brother, nafikiri Fernando Torres brother, walikuwa kwenye piki ya hali ya juu, lakini Januari pesa iliingia wakauza.
Yes.
Unapeleka Medeama pesa ambayo wao wakiangalia wanatingisha vichwa, moyo unadunda, wanakuachia, unachukua striker unaondoka, unaenda kumtumia.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Jonathan Sowah binafsi kwangu mimi ni kwa miezi ya hivi karibuni, kwa mechi hizi chache ambazo tumemwona, complete striker, mmoja kati ya maforward ambao unakuwa nao kwenye team, unamuona, unajua forward anatakiwa awe na sifa nyingi, lakini chache kati ya hizo, kwanza positioning.
Yeah.
Hiyo ni namba moja, tunatoa faida sasa kwa mtazamaji wetu.
Ndio.
Positioning kwa maana ya namna ambavyo anatengeneza nafasi za yeye kukaa kupasiwa karibu na goli la mpinzani.
Ndio.
Anafanya hivyo.
Okay.
Umemwona mechi dhidi ya Yanga nafikiri alikuwa anatengeneza position nyingi sana. Sio tu ndani ya box, anaweza akawa yeye akawa anakimbia nje ya box ili wings kama wale kina Daniel Lomoti, kina Derrick Fonjo waje ndani kwenye nini?
Kwenye box.
Kwenye box, na wao inakuwa faida kwa timu yake. Hiyo hata Mayele si ulikuwa unaona?
Yeah.
Anatoka na mpira katikati ya uwanja 1 2, kakimbia pembeni, Musonda ili afunge, Mzize ili afunge, si ndio? Au sometimes viungo ili wafunge, si ndio?
Yeah.
Lakini baada ya positioning tunaongelea sasa clinical finishing. Je, ana uwezo wa kumalizia kwa usahihi?
Ana uwezo. Yeah.
Sababu clinical finishing maana yake ni ile uwezo, chansi mbili una bao, chansi tatu una mabao.
Unatumia moja.
Yaani wewe unahitaji chansi 10 kufunga bao moja. Je, uko clinical? Unamwangalia so kwa namna moja ama nyingine yuko clinical. Na utampimaje striker kuwa ni clinical? Sio tu kufunga mabao, lakini anapiga on target. Kila anachokifanya kiko kwenye frame ya goal. Hiyo ni namba 2 baada ya positioning pamoja na ile clinical finishing. Namba 3, ball control.
Yes.
Je, mali ikija anakaa nayo au kila mipira tukiipiga inapotelea kwake? Maanake timu itakuwa build up yao, preparation, progression kwenda paka kwenye finishing itakuwa inaharibika, kwa sababu sisi tunataka tukupe ili tuje tutengeneze triangles tufike kwenye box, mipira inapotea. Kwa kama ball control huna, maisha yanakuwa magumu.
Ndio. Okay.
Lakini namba 4 unakuwa team player. Je, wewe unacheza kitimu au unasubiri timu itoke ikutupie tu mipira uscore kwa kutumia nguvu kubwa, energy kibao? Je, unacheza na timu? Unamuona jamaa anavyo exchange.
Yeah.
Lomoti akija ndani yeye anakwenda kulia. Derrick Fonjo akija ndani yeye anakwenda kushoto. Kuna muda unamuona kabisa kiungo wao yule tunamuita nani huyu kijana wa Ghana, Baba Abdullahi Musa. Unamkumbuka Baba Abdullahi Musa ama Jean Vital Ourega yule wa Ivory Coast.
Yeah.
Kuna muda anasogea kwenye boxi, yule mwamba anakuwa ndo kama kiungo. Kwa hiyo ana hiyo ni karakta ya nne kwa maana team player. Lakini karakta nyingine ya mwisho na ya msingi ni aggressiveness. Tukisema aggressiveness, si ndio? Ukatili.
Ndio.
Je, huyu bwana ni katili?
Mkatili.
Yaani mali ikifika pale anakuonyesha anataka nini pale kwenye defense yenu. Yule jamaa uliona the way anavyotengeneza mazingira magumu kwa defenders wengi.
Yes. Walipata shida kina Mwamnyeto kile game.
Very sure. Sasa ukimpata striker ambaye anafanya defense yako isiyo busy, anakupa faida hizi.
Mbili.
Kwanza, mnaweka kambi kwenye goli la mpinzani kwa muda mrefu kwa sababu hawana uhakika wa kutoka. Namba 2, mnapunguza idadi yao players wengi wa mpinzani wako kuja kwako. Kwa sababu gani Sisco? Defenders wakiwa na kaba aina striker ambaye hawafanyi kuwa busy, hawasumbui, mara nyingi huwa wanasogea juu.
Ndio. Okay.
Si hana madhara. Wakisogea juu si wana namba kubwa, wataposesi kwenye eneo lako, watakuwa na uhakika wa umiliki wa mpira kwenye eneo lako, lazima watakuletea matatizo. Kwa hiyo ushakuwa na striker ambaye anabakisha defenders watatu mpaka wanne kwenye nyakati ambao timu pinzani ina mpira, my friend, it's the best choice for you.
Ndio.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana sisi.
Ndio, tunasubiri kuona je, Yanga watafanikiwa hiyo vita ambayo wameanzisha ama mambo yatakuwaje? Ni swala la muda tu. Mimi naitwa Nicholas John, nyakati zote tulikuwa tukizungumza na Godlisten Muro, nyuma ya kamera yuko Brian James. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.